Maendeleo ya Wazigua Tanzania, UWAZITA kwa kifupi chake, ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali, ni taasisi ambayo imeundwa kwa mujibu wa sheria na kusajiliwa kama CBO na kufanya shughuli zake chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani na kufanya kazi zake kwa mujibu wa utaratibu na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taasisi hii ni muunganiko wa wazee na wa vijana pamoja na wanawake ambao wote ni jamii moja ya Wazigua. Lengo la kuanzisha umoja huu ni kuhakikisha kwamba tunafufua mambo mbalimbali yahusuyo jamii yetu pamoja na mambo ya kiserikali. Miongoni mwa mambo ambayo tutawekea kipaumbele ambayo ni thamani yetu kubwa ni juu ya utamaduni wa Mzigua au wa Wazigua, ni masuala ya uvumbuzi, kuvumbua taarifa mbalimbali za Kizigua zilizofichika au kusahaulika, pamoja na kufanya tathmini mbalimbali ndani ya jamii yetu na jamii nyingine, kutathmini ubora wetu, kuangalia uadilifu ndani ya jumuiya na taasisi na pamoja na jamii yetu, kuunganisha mahusiano kati ya jamii yetu na jamii nyingine, kuweka uaminifu juu sana juu ya wananchi au jamii yetu na jamii nyingine, pamoja na kuisaidia serikali juu ya juhudi kubwa inayoifanya katika kuleta maendeleo katika nchi hii. Masuala ya huduma pamoja na uchumi ambayo yote yanagusa jamii zote bila kuangalia kabila. Taasisi hii au jumuiya hii imeanzishwa na Wazigua, lakini matarajio makubwa ni kutoa huduma katika jamii bila kujali ukabila. Taasisi ya au jumuiya ya Umoja wa Maendeleo ya Wazigua Tanzania inalenga kugusa nyanja za makundi yote katika jamii, kuanzia vijana, wanawake, wazee, walemavu, wajane pamoja na watoto yatima. UWAZITA ina imani kwamba kwa kushirikiana na jamii nyingine, huenda katika haya yote niliyotangulia kuyasema, huenda akafanikiwa kwa wepesi zaidi. Ndio maana tukajumuisha mwenyeviti wa serikali za mitaa, wenyeviti wa vijiji, watendaji wa kata, viongozi wa chama tawala pamoja na madiwani ambao wanawakilisha katika wilaya ya Handeni, ndio chimbuko la Wazigua, pamoja na madiwani wa hapa katika mkoa wa Dar es Salaam wilaya ya Temeke, sambamba na kata hii tuliyokuwepo, kata ya Kibonde Maji C. Jumuiya ya UWAZITA, kama nilivyotangulia kusema kwenye utambulisho wangu, nilisema kwamba jumuiya hii mchakato wake ulianza mwaka 2020 mwezi wa Septemba, pamoja na kuhangaika kote huko ni kutafuta wapi tunaweza kushika. Nikikumbuka kwamba Septemba 2020 nilikuwa kikazi mkoa katika mikoa ya kusini nikisimamia mradi wa uuzaji wa tumbaku na sigara. Nilikuwa kule kama mratibu na msimamizi wa masoko ya kule, lakini mkataba ulisimama rasmi, ulisimama ghafla, kumbe Mungu akiwa ananiita kwa ajili ya kusimamia jambo hili. Nimevunja mkataba wa miaka 3 nikimetumikia miaka miwili na nusu kwa ajili ya kusimamia jumuiya ya Umoja wa Maendeleo ya Wazigua Tanzania kwa uchungu wa kabila hii na jamii yangu. Baada ya kufika hapa Disemba 2021, nikakaribishwa rasmi kwenye mchakato wa kuandaa rasimu ya katiba, ukiwa mwenyekiti wa rasimu ya katiba akiwa ni mwenyekiti wa sasa ambaye ni Mzee Hassani Hamadi Mwagiro, akishirikiana na jopo lake la vijana Hassan Luhizo na wengine wengi. Walisimamia kuandaa rasimu ya katiba bila kuchoka, na tulitengeneza mithili ya kitabu hivi. Lakini kwa bahati nzuri, baada ya kuwapelekea wanasheria na watu mbalimbali, walikipunguza na kuwa kijitabu kidogodogo hivi. Mchakato huu haukuwa rahisi sana. Tulitumia rasilimali za walioungana pamoja, michango yao ya ada ya kila mwezi 5,000 5,000, Pamoja na ada zao ambazo ni 5,000, lakini wengine waliweza kutoa 200,000, 500,000, milioni mpaka kufikia kumaliza mchakato huu. Na leo huu tunazungumza hapa ni kwa nguvu za wanachama wa Umoja wa Maendeleo ya Wazigua Tanzania, UWAZITA. UWAZITA oye! Hivyo baada ya mchakato huu tukapeleka ngazi ya serikali ya mtaa. Mimi ni ushauri uongozi wangu kuwaambia kwamba mimi ni zao la Chama cha Mapinduzi kupitia kata ya Mtoni ndani ya tawi la Mtoni Sokoni, na niende mtaani kwangu kufikisha hili kwa urahisi zaidi. Na tulifanya mchakato huu, na ndio maana leo hii kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtoni ambaye ndio zao la taasisi hii ameweza kuja na kutuwakilisha kwa kumwakilisha mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa mjumbe wake yupo, kwa maana kwamba anajua taasisi ilipoanzia. Baada ya hapo tulikwenda ngazi ya kata, kata ya Mtoni, kwa ajili ya kukaa pamoja na usalama wa kata ya Mtoni na kutathminiwa kwa mapana sana na kuchunguzwa taasisi hii ikoje, asili yake iko vipi, mpaka kufika ngazi ya wilaya kupata kibali kutambulika ngazi ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Tulitembea katika ngazi kadhaa kadhaa mpaka kufikia hapa. Baada ya kupata barua ya utambulisho ndani ya wilaya ya Temeke kutoka kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, tulipata hatua ya kwenda kwa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya mchakato wa usajili wa taasisi hii. Na tulikwenda huko baada ya utaratibu wote, kwenda rudi nenda rudi Dodoma, takriban awamu 6 kama sio 7, kwa ajili ya kurudi kufanya marekebisho, kurudi kufanya marekebisho, na hatimaye usajili ukapatikana tarehe 31 Disemba 2021. Mpaka sasa ninapoongea nanyi, taasisi hii imesajiliwa na kutambuliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani kwa usajili namba SA 22732 kama ni CBO, na ni taasisi ambayo inaweza kufanya kazi ndani ya wilaya zote za Tanzania bara bila kujali kijiji, kata, kitongoji au mtaa fulani. Kwa ngazi ya taasisi hii ni kufanya kazi ndani ya wilaya zote za Tanzania bara bila kujali katika utekelezaji wetu kuangalia ukabila, bila kujali uwezo wako wa kiuchumi, bila kujali uwezo wako wa kuelewa kielimu, bila kujali chochote. Tutafanya kazi popote, na awali ya kwanza kabisa kufungua tawi au ni tawi kubwa ambayo tunategemea kufungua katika mkoa wa Tanga katika wilaya ya Handeni. Makusudio haya ni makubwa na lengo kubwa, kwa sababu kwa kuwa asili ya Wazigua ni Handeni Tanga, tumeona lazima turudi nyumbani kisha tusambae katika maeneo mengine. Handeni oye! Basi baada ya kupata usajili huu, uongozi pamoja na wadau mbalimbali tukashauriwa tufanye yafuatayo. Kwanza ni kufanya utambulisho katika serikali ya mtaa tuliohama na tuliohamia, kupeleka nakala ya katiba na kanuni pamoja na hati ya usajili, kupeleka taarifa katika kata tuliotengeneza usajili, tuliopata usajili au kata ya Mtoni ambao mchakato wa taasisi hii umetokea pale, kupeleka nakala ya katiba na kanuni pamoja na hati ya usajili katika ofisi ya mkuu wa wilaya, na hatimaye kuanza kazi rasmi kwa mchakato, kwa maana kwamba tumeweza kutambulika. Katiba yetu inaonyesha tutakuwa na uongozi: mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, naibu katibu, mweka hazina na wajumbe watatu ambao ni viongozi watambulika kwa kuchaguliwa. Lakini kuna uongozi ambao hautegemei kuchaguliwa. Katika katiba yetu kunaonyesha kutakuwa na chifu au zumbe. Zumbe ni kiongozi wa asili wa Kizigua au wa Wazigua. Zumbe huyu hupatikana sio kwa kupigiwa kura. Zumbe huyu wazee watakaa watamfanyia tathmini na kumwafanya nini na kumteua. Kuteuliwa kwake kutaambatana na pamoja na kutawadhwa au kutawazwa, sijui niseme Kiswahili kigumu kidogo. Baada ya kutambulisha chifu huyo, manake atafanya shughuli zote za kijamii bila kuvunja sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kuvunja sheria ndogo ndogo kwa ngazi ya kata, mtaa pamoja na wilaya, Lengo ni kusaidia serikali iweze kufanya kazi yake kwa ufanisi katika kuhakikisha jamii inapata ustawi wa hali ya juu. Kwa hiyo uzinduzi huu wa leo utaambatana pamoja na kumsimika Zumbe au chifu wa Wazigua, atatambulika hivi punde, na kazi hiyo itafanywa na mashehe pamoja na viongozi mbalimbali wa kimila, lakini uzinduzi wa taasisi hii utafanywa na mgeni rasmi ambaye yuko mbele yetu. Jumuiya ya Maendeleo ya Wazigua Tanzania imeandaa kipeperushi hiki, kimeandikwa kwa lugha mbili kuu. Lugha ya kwanza ni lugha ya Kiingereza na lugha ya pili lugha ya Kiswahili. Tumeandika kwa urahisi zaidi, lakini lengo ni kurahisisha maswali yasiwe mengi. Ukiuliza swali, rejea kwenye kipeperushi chako utapata majibu, kama sio yote, lakini asilimia kubwa utayapata huko.
Kama mpaka betri yenyewe inahitaji kubadilishwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu mgeni rasmi, mambo ni mengi, lakini niseme kwamba katika kuwa na taasisi kama hii sio lele mama. Nathibitisha kusema kwamba kuanzia kufanya mchakato wa kuandaa rasimu mpaka kufikia hapa zimetumika zaidi ya milioni 10. Hizi pesa ni michango ya wanachama, ada za wanachama na michango ya hiari kwa wadau mbalimbali, wafanya biashara, ndugu zetu mbalimbali ambao wana uchungu wa maendeleo ya jamii kwa ujumla, ukiacha jamii yetu ya Wazigua. Wakati tunafanya utaratibu wa kusajili taasisi hii, kila hatua tukifika tulikuwa tunaulizwa, hivi Wazigua wamefika huku? Ajabu sana. Na wanaotuambia hivyo tulikuwa tunasema labda huenda watakuwa wanatugeza, lakini tulidhihirisha rasmi baada ya kupata usajili huu na kwenda kutafuta, kuenda katika mabaraza mbalimbali, mabaraza ya machifu, kutafuta mavazi ya Zumbe ya kuhusiana na Mzigua. Tulilikosa vazi. Ukiuliza vazi la Mzigua Zumbe, unasema hey, hivi Mzigua unajua mna Zumbe? Hey, tumtambui. Tunajua tuko na mazumbe wa wakoo mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya tulitembea takriban wiki nzima kutafuta namna ya kuweza kupata vazi, namna ya kuweza kupata, tunaweza kuendesha shughuli zetu kwa namna gani. Lakini juhudi kubwa ifanya jumuiya hii bila kuchoka, wakati mwingine kujitolea. Watu wametumia vyombo vyao vya usafiri, watu hutumia maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya mchakato huu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Serikali ya Mtaa, utakuwa shuhuda kwamba mara kadhaa tulikualika ndani ya ukumbi huu kufanya shughuli mbalimbali za Umoja wa Wazigua. Ukumbi huu hatujawahi kuchajiwa hata shilingi 100. Mwanachama amejitolea usiku na mchana kutumia ukumbi wake, hata uwanja tunaotumia ni wa kwake, hajawahi kutudai hata mia. Lengo ni kuwa na uchungu juu ya kuanzisha kwa taasisi hiyo Umoja wa Maendeleo ya Wazigua ili tuweze kusonga mbele. Na hivi ninavyozungumza hapa, yeye mwenyewe yupo, kama anaongea labda na Mpamba anaweza akathibitisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa wageni waalikwa, ndugu mgeni rasmi, taasisi hii vyanzo vyake vya mapato tunategemea ada mbalimbali ada za wanachama kulingana na idadi yetu. Idadi ya wanachama mpaka sasa ni wanachama 85 ambayo tunapata kila mwezi, kila mmoja anachangia shilingi 5,000. Kwa hiyo utaweza ukapiga mahesabu 5,000 mara 85, hela inayopatikana utaiona pale, tunaipata kwa kila mwezi. Lakini michango mbalimbali ya wanachama na sio wanachama na Wazigua na sio kwa Wazigua imefanya tuweze kuendesha shughuli zetu hizi. Kwa hiyo vyanzo vyetu vya mapato ni ada za wanachama, michango na wanachama na wadau mbalimbali, kuomba mikopo, kufanya biashara mbalimbali ambazo zitakuwa halali, pamoja na kupata ruzuku kutoka kwa wahisani au kufanya harambee ndogo ndogo au harambee kubwa kubwa kwa ajili ya kutunisha mfuko wa Umoja wa Maendeleo wa Wazigua Tanzania. Hakuna chanzo chochote haramu kinachopatikana au kinachoingia ndani ya jumuiya hii. Viongozi mbalimbali wamejipanga. Mweka hazina kana kamati yake ya masuala ya utunzaji wa fedha na matumizi, ushauri masuala ya fedha na pamoja na masuala mbalimbali yanayohusu fedha na uchumi na mipango. Ndani ya taasisi hii kuna mwenyekiti pamoja na katibu, katibu ambaye ni mimi, nasimamia sera, nasimamia utekelezaji, Nasimamia shughuli na utendaji kwa kila hatua. Kwa hiyo hata ukiona hapa kila jambo lilihusika kwa namna moja au nyingine, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kukamilika kwa shughuli hii ikiwa ni pamoja na uwepo wangu na uongozi wangu kupitia mwenyekiti wangu Mzee Hassan Amani Wagiro pamoja na wazee mbalimbali. Lakini mbali na hapo, kuna bodi ya wadhamini kwa mujibu wa katiba sijaitaja. Bodi ya wadhamini itakiwa kwamba hawa tutakwenda kuisajili RITA kwa ajili ya uimara zaidi, kwa ajili ya kusimamia taasisi hii, kuepuka ubadhirifu, kuepuka uharibifu wa mali, pamoja na shughuli hizi ziweze kwenda kwa ufanisi na katika maadili mazuri. Kwa hiyo tumejipanga, wasomi wapo wa idara mbalimbali, waandishi wa miradi wapo, waandishi mpo, tuna mashehe mbalimbali, tumeteua mashehe ndani ya jamii yetu ambao watasimamia masuala mbalimbali yakienda katika ngazi ya kisheria, masuala ya dini, ngazi ya BAKWATA. Mashehe wetu watashirikiana na chifu au Zumbe atakayepatikana leo katika kutatua migogoro ya ndani ya jamii yetu, masuala ya ndoa, masuala ya mirathi, masuala ya migogoro ya ardhi, masuala ya migogoro mingine, kwa ajili ya kuepusha kesi ndogo ndogo ambazo ni kero ndani ya serikali au kuondoa gharama ambazo zikaigharimu serikali kuweza kuzitatua kwa ngazi ya chifu pamoja na mashehe wetu tuliokuwa nao. Kwa baraza hili la wadhamini litateuliwa. Hii pia kusema kwamba tunatambua hapa tumetangaza kwamba wananchi wetu tumewatangazia kwamba juu ya gonjwa hatari ya COVID-19 au uviko 19 kwamba tumetangaza kuchanja. Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, Mheshimiwa mwenyeviti wa pamoja na madiwani, tunautambua hatari ya uviko 19 au COVID-19, tunatambua athari yake, tumetangaza na tunaendelea kutangaza, na huduma ya kwanza itapatikana hapa yule ambaye atajisikia vibaya, kizunguzungu na hali nyingine ya hatari. Kwa hiyo niseme kwamba tumejipanga kwa kiasi fulani na amani ipo, kibali kipo. Nafikiri mheshimiwa mtendaji atakuwa anatambua hakuna tatizo, hakuna atakayevutwa shati au kuibiwa. Vijana wetu waliovaa fulana nyeupe wapo kwa ajili ya kuwahudumia, na niseme tena, nitumie fursa hii kwa wale wote ambao, kwa wakina mama watakaohitaji kwa ajili ya kwenda kujikagua na kujiweka sawa katika muonekano wao na mambo mengine, wataelekea kwenye geti la rangi ya njano na kijani, sio CCM, ni rangi ya Yanga. Yeye anaomba mtapita pale kwa ajili ya huduma mbalimbali na mwenye na wenye viti na madiwani wenzio na kuungana na sisi. Ni furaha yetu kubwa kabisa kuona kwamba leo hii umeungana nasi katika kuhakikisha kwamba hili jambo linaenda. Uratibu huu au utaratibu huu umefanyika kwa ukaribu kabisa, umetupa ushirikiano wa kutosha kwa kila ngazi na tunashukuru sana. Baada ya kusema hayo, pia tunashukuru kwa maana ya kwamba pia mwenye diwani mwenza wako ametupa ushirikiano wa kutosha na umeambatana naye Mheshimiwa Juma. Pia tunakwambia kwamba kila unaloliona hapa ni la asili ya Umoja wa Maendeleo wa Wazigua Tanzania. Hatutoimba nyimbo za Kiswahili kwa sababu leo ni masuala matupu ya kitamaduni, na ndio maana tumekata pia na kibali cha utamaduni. Tukiimba, tukishika mikuki, mapanga, visu, silaha, sio kuchinjana, bali ni kuonyesha utamaduni, ni kusherehesha shughuli ili ipendeze zaidi. UWAZITA oye! UWAZITA juu! Naomba kumalizia kwa kusema kwamba kila jambo litaenda kwa wakati na hatutaharibu ratiba zenu, na kuambieni kwamba karibuni sana na tuko pamoja. Asanteni sana.